Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Mika Ndaba. Katika kuadhimisha miaka 15 ya Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu, mahakama hiyo imesema ya kuwa kumekuwa na changamoto ya utekelezaji wa hukumu zinazotolewa na mahakama hiyo. Afisa itifaki wa mahakama hiyo Tamambele Simba amesema kuwa nchi nyingi hazipendi kutajwa kwamba hazitekelezi amri za mahakama hiyo, huku akitolea mfano wa nchi ya Libya. Sambamba na hilo pia, Tamambele Simba amegusia suala zima la matumizi ya lugha ya Kiswahili katika mahakama hiyo, ambapo akigusia jinsi aliyekuwa rais wa Tanzania wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli alivyokipigania Kiswahili katika matumizi barani Afrika.
Kiswahili kinatumika sana kwenye Umoja wa Afrika na ni moja ya lugha ambazo zinatumika katika Umoja wa Afrika. Pia katika Mahakama ya Afrika Kiswahili kinatumika. Tukipata cases ambazo mtu ameleta kesi pale anaongea Kiswahili, mahakama inaleta kama alivyosema president, watu wa kutafsiri Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaleta kesi yako pale, usiogope, wataongea Kiswahili. Wako wakarimani wakwetu wazuri sana ambao wanaongea Kifaransa, wanaongea Kiingereza, Portugizi, ambao huwa wana translate kuleta katika lugha ya Kiswahili na wengine wanaendelea kupeleka katika lugha zingine. Kwa hiyo pale katika Mahakama ya Afrika tunatumia Kiingereza, Kifaransa, Portugizi, Kiarabu, Kiswahili pia kipo. Kama mnavyokumbuka, marehemu John Pombe Magufuli, rais wetu, aliyekuwa rais wetu hayati Magufuli, alisisitiza sana Kiswahili kitumike. Kwa hiyo kinatumika. Ingawa katika mahakama kutumia Kiswahili kuna mambo mengine kwenye Kiswahili yanatatanisha, bado nadhani kuna shida hiyo. Lakini ninavyojua hata Tanzania wanafanya hii makesi kwa Kiingereza, lakini ile summary inawekwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo inasaidia. Nitaka kuongelea pia kuhusu utekelezaji wa maamuzi ya mahakama, the decision of the court, how they enforced. Katika nchi mbalimbali wameweza kutekeleza maamuzi ya mahakama. Nakumbuka mahakama ikitoa maamuzi yake, ikitoa maamuzi tunakwenda kuripoti kwenye mkutano wa wakuu wa nchi na serikali. Sasa mara nyingi nchi ikisemwa kwenye mkutano mkubwa kama ule unajisikia aibu. Sasa hiyo ndio enforcement ya hizo judgment. Mtu anaona da, nitasemwa tena, nitasemwa tena, ni aibu. Kama ilivyokuwa Libya, nakumbuka tumetoa ripoti mara mbili mara tatu. Kwa hiyo unamuona hata yule balozi au waziri kwamba Libya haijatekeleza amri ya mahakama, Libya haijatekeleza amri ya mahakama. Siku moja balozi alinifuata, bana, tafadhali mwambie rais wako wa mahakama asielezee kuhusu tena hili swala, sisi tutatekeleza. Na nasikia ilikuwa ni issue ya tulitoa, mahakama ya Afrika ilitoa order kuhusu Saif al-Islam mtoto wa Gaddafi kwamba apate access ya kuwa na mwanasheria na nini. Sina ushahidi zaidi, lakini nimeambiwa ameachiwa yule Saif al-Islam. Kwa hiyo wametekeleza Libya. Kuna nchi nyingine ambayo imetekeleza, I think it's the one who implemented the judgment of the court. Cote d'Ivoire, not Cote d'Ivoire. Burkina Faso wametekeleza. Wamekuwa wakifika mahakamani na uamuzi umetolewa kuhusu huyo mwananchi kwamba alikuwa haki zake zimekuwa violated. Nchi imetekeleza. Lakini kuna ile utekelezaji unakuwa polepole. Lakini ukiripoti tu kwenye nani, Summit of Heads of States and Government, nchi inaona da, nasemwa mbele za watu. Ni kama nyinyi mkiwa kwenye ile media council yenu, ukisemwa nadhani unajisikia vibaya sana. Kwa hiyo basi na nchi pia ni hivyo hivyo. Kwa hiyo though kuna hiyo mechanism inatengenezwa, Ya kuhusu utekelezaji wa hukumu za mahakama ya Afrika, lakini bado nchi zinatekeleza.
Kwa upande wake, Rais wa mahakama hiyo Jaji Silvain Ore amesema kwamba moja kati ya changamoto kubwa inayoikabili mahakama hiyo ni jinsi nchi zinavyoshindwa kutekeleza maamuzi ambayo yanatolewa.
The enforcement of decisions is a very, very big challenge that the court has. Of course, all the other international courts have also this kind of challenge, but the African court, this challenge is, I can say, is more pronounced than our sisters' courts, like the European Court on Human Rights or the Inter-American Court on Human Rights. And to solve also this issue, we have proposed a mechanism to the Assembly of Heads of States of the African Union. But let me begin by saying that for the enforcement, normally when the court takes the decisions, it has to send the report to the African Union, to the Assembly. And in this report of activities, we mention the countries that have not implemented the decision of the court. And now it's to the Executive Council to take the matter and manage so that the decision can be implemented. But unfortunately, this is not done. So that's why we have this big problem of implementation of decision. Now, what we have proposed is to put in place a mechanism for sanction when it comes to implementation for those countries that have not implemented the decision of the court. So that's what we are doing, and we are waiting now for the Assembly to adopt this proposal of mechanism. It can be all kind of sanction to the sanction of those states that don't want to implement the decision of the court.